Naomba tumsaidie Manyanya.
Dunia inazunguka mchana na usiku, watu wanatafuta ndoto kila dakika. Leo kuna vicheko, kesho machozi kidogo, lakini maisha husonga hata kama ni mwendo wa pole pole. E dunia, umetufundisha mengi.
Ogopa sana kushindana na mwanaume. Angalia tekniki ambayo Jordan anaamua kuitumia ili mradi aweze kuingia katika penzi la Violet. Imagine amekuja na kisingizio kwamba Manyanya kuna kipengele anacho na inabidi wakamsaidie, akaunti zake za benki zimefungwa. Hivi kweli Manyanya analinda getini, akaunti zake za benki zimefungwa? By how? Where? Kivipi yani? Ndio ujue kwamba akili ya mwanaume ni akili ya mwanaume tu, akiamua kulifukuzia jambo lazima alipate. Sasa vipi kuhusiana na Violet, atafanikisha kuweza kuchomoa kwa Jordan? Kwa sababu sasa hivi Jordan amekuja na tekniki mpya kabisa. Na vipi Jordan atafanikisha kuweza kumleta Violet kwenye maisha yake na kuwa mpenzi wake? Nikwambie karibu sana, hii ni Bongo Recap. Kama ni mara ya kwanza kutazama channel yetu, please tumia sekunde chache tu kwa ajili ya kubonyeza neno subscribe, then baada ya hapo utakuwa umeungana na familia kubwa zaidi. Hapo utaweza kupata uchambuzi wa kina, kila kitu ambacho kinaendelea ndani katika tamthilia mbalimbali. Na leo tupo na Dunia Season 2 ikiwa ni episode ya 26 27. So karibu sana, subscribe. Hii ni Bongo Recap. Kwa kile ambacho kinaendelea, tuseme kwamba moja kwa moja Jordan amekuja na tekniki mpya kabisa, na lengo lake kubwa ni kuweza tu kumvuta Violet kwenye maisha yake, kwa sababu ameona Violet akiwa anamsumbua kwa muda mrefu na akitumia kiki kwamba anataka kumuoa tu kawaida itakuwa ngumu sana, lakini ameshatambua kwamba udhaifu wa Violet ni Manyanya, so ameamua kumtumia Manyanya kama kigezo cha kuweza kuungana, kushirikiana kwa pamoja hadi mwisho wa siku waweze kuingia penzini. So unajua ili mradi uweze kuwa na mpenzi ama kuingia kwenye penzi, basi lazima muwe na muda mwingi wa kukaa pamoja, kujua nani anapenda hiki, mpenzi wako anapenda kula hivi na hivi. Ndicho alichoamua kukitumia Jordan, na kweli naona anaenda kufanikiwa moja kwa moja, kwa sababu hadi hapa Violet hawezi kuchomoa. Ni kweli bado anampenda sana Manyanya, na ndio maana nikakwambia kwamba Violet muda si mrefu basi ataweza kurejea moja kwa moja kwa Manyanya. So huku kwa upande wa Hawa pamoja na Kisinza mambo ni ya moto zaidi. Hawa amekuja kumweleza Kisinza kila kitu ambacho kimeweza kutokea, na akitishiwa na akimwambia kwamba video zake tayari zipo kwa mtu na zinataka kuvujishwa, so itakuwa ni hatari sana kwake kama akiendelea kulisikilizia hili jambo bila kuchukua action yoyote ile. Kisinza alionekana kumtuliza sana Hawa, lakini Hawa ana wasiwasi mkubwa sana kwa kile ambacho kimetokea, kwa sababu anahofia kama mume wake akifahamu kuhusiana na hiki kinachoendelea atamchukuliaje, kwa sababu alikuwa anamchukulia mtu ambaye anamheshimu sana, anamrespect, alafu leo anakuja kulala, anakuja kutoka na lijibaba ambalo hata alieleweki, tumbo kubwa hivyo. Lakini Kisinza anamwambia tulia mama, mimi nitamaliza kila kitu, wewe nipe namba ya huyo mshikaji alafu mimi nitajua nitamalizaje hilo swala. Sasa swali la kujiuliza ni kwamba Kisinza anaenda kumfanya nini huyo mshikaji hadi aweze kuchukua zile namba, ama atatumia triki gani ili mradi tu aweze kumkomesha kwa kile ambacho ameweza kukifanya. Mimi nahisi bana mshikaji yule awe makini sana, kwa sababu Kisinza ana pesa nyingi, so kuchukua vijana kuweza kumteka yule mshikaji ni jambo dogo sana na ni kitu cha kawaida sana, kwa maana itakuwa miongoni mwa vitu danger sana kwa huyo mshikaji. Ngoja tuone mbele itakuwaje, lakini kwa inavyoonekana moja kwa moja ni kwamba Kisinza ana mpango wa hatari zaidi kuweza kufanya kwa huyo mshikaji, na huyo mshikaji akija kugundua hizi taarifa na mshauri zaidi asepe tu. So kama wewe mpenzi wako ndo Hawa na Hawa anakuchiti kama hivi, anakusaliti, hana muda na wewe, unamfanyia vitu vikubwa, lakini bado anachukua time ya mtu mwingine, japo ilikuwa ni ngumu sana kwake, lakini kutokana na changamoto za hapa na pale, Hawa akaamua kukubali kuingia kwenye vuguvugu na kwenda kulala na Kisinza. Lakini kibaya zaidi ni kwenye gari. Imagine, kwenye gari kabisa. Mbaya sana. Karibu sana, hii ni Bongo Recap. Kama ni mara yako kwanza kutazama channel yetu, please subscribe.
Okay, moja kwa moja Hawa akifika nyumbani kwake mume wake anamuona Hawa kama vile ana wasiwasi fulani hivi, na ujue kwamba Hawa ni kweli ana wasiwasi mkubwa tu, lakini sasa mume wake bado hajatambua. So Hawa akatumia opportunity kwamba hajazoea kufanya kazi na bado hana experience kubwa kwenye kazi, na ndio maana anakuwa na wasiwasi na pia anakuwa anapoa sana, anapozana sijui nini. Lakini mume wake kwa kuwa anampenda sana Hawa, so alimpoza tu kumpa moyo. So unajua tena wanawake anapenda kufarijiwa bana. So wewe kila siku unamgombeza, umpetipeti, haumwambii maneno mazuri, hiyo inakuwa ni danger sana. Lakini kama sasa hivi hapa umeona mshikaji ana play part yake fairly, kwa maana anamsupport, anamuelekeza, anamwambia kila kitu kitakaa sawa, yani anamweka kwenye mstari ambao hadi anahisi proudly. So unajua kuna ile emotion ambayo mwanamke unambembeleza kiasi kwamba anasema wow, huyu kweli ndio mwanaume sasa. Okay, mshikaji ambaye yupo na Hawa anambembeleza Hawa hadi mwisho wa siku Hawa anatabasamu, japo moyoni amebeba mengi sana. Mume wake anawaza siku akifahamu kwa ule upuuzi alioweza kuufanya tena ndani ya gari itakuwaje. Lakini mshikaji bado hajagundua. Tuwe makini sana na wanawake, tuwe makini sana na vitu ambavyo vinatokea kwenye maisha, kwa sababu hizi movies zinaelezea uhalisia ambao uko kwenye maisha, japo kuna point ambazo sio ukweli, lakini point nyingi ni za ukweli. So mshikaji anamweleza kwamba tayari ameweza kumfanyia usafi mke wake nini na kamwandalia chakula, sio chakula tu bali juisi. Kwa hiyo anakula na then anaenda kula. Vipi akienda kula na akala tena akakuta tayari imeshaliwa na wengine, itakuwaje? Endelea kufuatilia, hii ni Bongo Recap. Wakati ambao Mima ameamua kuachana kabisa na yule mzee, ndo wakati ambao Kipepeo ameamua kuruka kabisa na yule mzee na kuonyesha kwamba mjini hautakiwi kuja kizembe, kwa maana Mima sasa hivi hana tena yule mzee. Mzee alikuwa anamjali sana, alikuwa anamletea mahitaji yake yote ambayo alikuwa anataka, lakini Mima akajikuta kontawa, akajikuta fundi, kumbe hamna kitu. Sasa alichokifanya Kipepeo ni kwamba kumuonesha ukipata fursa itumie kweli kweli, na ndivyo ilivyokuwa rasmi. Sasa hivi penzi la Mima na mzee limekufa, limehamia kwa Kipepeo, huku rafiki yake akiwa anaangalia tu, kwa sababu hana namna nyingine ya kusaidia, kwa kuwa Mima aliyataka mwenyewe yote haya na ametokea tayari, na anajutia kwa nini alikuwa anamsumbua huyo mzee, bora tu angemkubalia. Sasa najiuliza maswali, kwa nini Mima alikuwa anamzungusha sana huyo mzee kama alikuwa anataka pesa zake? Mzee alionekana akimwaga pesa nyingi sana na alisema yuko tayari kufanya lolote lile ili mradi tu aweze kuishi na Mima, lakini Mima alimchomolea kabisa. So upande wa Jordan ndo kama hivyo, ameamua kutumia tekniki ya manyanya ili mradi aweze kuwa karibu na Violet. Swali ni kwamba atafanikisha kumuingiza Violet kwenye mtego wa kimapenzi ili mradi aweze kulala naye tena ama kumuoa kama alivyosema, au Jordan ana mpango wake mpya kabisa? So nikwambie karibu sana, kama ni mara ya kwanza kutazama channel yetu, please tumia sekunde chache tu kwa ajili ya kubonyeza neno subscribe chini ya video hii ili mradi wa kwanza kupata update na kila kitu kitachotoka. Hii ni Bongo Recap, sehemu pekee ambayo unapata tamthilia na uchambuzi wa ndani zaidi kwa kile ambacho kinaendelea kwenye analysis za filamu zote. Leo tulikuwa na Dunia Season 2 ikiwa ni episode ya 26, 27. What next? Kipi kitajiri? Violet atakubali ama Jordan atashinda? Uko timu gani? Upo timu Jordan ama uko team Violet? Niandikie kupitia comment section hapo, lakini kabla hujaenda kule tumia sekunde chache tu kwa ajili ya kubonyeza neno subscribe. See you next time.
Dunia inazunguka mchana na usiku, watu wanatafuta ndoto kila dakika. Leo kuna vicheko, kesho machozi kidogo, lakini maisha husonga hata kama ni mwendo wa pole pole. E dunia, umetufundisha mengi.
Angalia tekniki ambayo Jordan anaamua kuitumia ili mradi aweze kuingia katika penzi la Violet. Imagine amekuja na kisingizio kwamba Manyanya kuna kipengele anacho na inabidi wakamsaidie, akaunti zake za benki zimefungwa. Hivi kweli Manyanya analinda getini, akaunti zake za benki zimefungwa? By how? Where? Kivipi yani? Ndio ujue kwamba akili ya mwanaume ni akili ya mwanaume tu, akiamua kulifukuzia jambo lazima alipate. Sasa vipi kuhusiana na Violet, atafanikisha kuweza kuchomoa kwa Jordan? Kwa sababu sasa hivi Jordan amekuja na tekniki mpya kabisa. Na vipi Jordan atafanikisha kuweza kumleta Violet kwenye maisha yake na kuwa mpenzi wake? Nikwambie karibu sana, hii ni Bongo Recap. Kama ni mara ya kwanza kutazama channel yetu, Please tumia sekunde chache tu kwa ajili ya kubonyeza neno subscribe, then baada ya hapo utakuwa umeungana na familia kubwa zaidi. Hapo utaweza kupata uchambuzi wa kina kila kitu ambacho kinaendelea ndani katika tamthilia mbalimbali. Na leo tupo na Dunia Season 2 ikiwa ni episode ya 26 27. So karibu sana, subscribe. Hii ni Bongo Recap. Kwa kile ambacho kinaendelea tuseme kwamba moja kwa moja Jordan amekuja na tekniki mpya kabisa, na lengo lake kubwa ni kuweza tu kumvuta Violet kwenye maisha yake, kwa sababu ameona Violet akiwa anamsumbua kwa muda mrefu na akitumia kiki kwamba anataka kumuoa tu kawaida itakuwa ngumu sana, lakini ameshatambua kwamba udhaifu wa Violet ni Manyanya, so ameamua kumtumia Manyanya kama kigezo cha kuweza kuungana kushirikiana kwa pamoja hadi mwisho wa siku waweze kuingia penzini. So unajua ili mradi uweze kuwa na mpenzi ama kuingia kwenye penzi, basi lazima muwe na muda mwingi wa kukaa pamoja, kujua nani anapenda hiki, mpenzi wako anapenda kula hivi na hivi. Ndicho alichoamua kukitumia Jordan, na kweli naona anaenda kufanikiwa moja kwa moja, kwa sababu hadi hapa Violet hawezi kuchomoa. Ni kweli bado anampenda sana Manyanya, na ndio maana nikakwambia kwamba Violet muda si mrefu basi ataweza kurejea moja kwa moja kwa Manyanya. So huku kwa upande wa Hawa pamoja na Kisinza mambo ni ya moto zaidi. Hawa amekuja kumweleza Kisinza kila kitu ambacho kimeweza kutokea, na akitishiwa na akimwambia kwamba video zake tayari zipo kwa mtu na zinataka kuvujishwa, so itakuwa ni hatari sana kwake kama akiendelea kulisikilizia hili jambo bila kuchukua action yoyote ile. Kisinza alionekana kumtuliza sana Hawa, lakini Hawa ana wasiwasi mkubwa sana kwa kile ambacho kimetokea, kwa sababu anahofia kama mume wake akifahamu kuhusiana na hiki kinachoendelea atamchukuliaje, kwa sababu alikuwa anamchukulia mtu ambaye anamheshimu sana, anamrespect, alafu leo anakuja kulala, anakuja kutoka na lijibaba ambalo hata alieleweki, tumbo kubwa hivyo. Lakini Kisinza anamwambia tulia mama, mimi nitamaliza kila kitu, wewe nipe namba ya huyo mshikaji alafu mimi nitajua nitamalizaje hilo swala. Sasa swali la kujiuliza ni kwamba Kisinza anaenda kumfanya nini huyo mshikaji hadi aweze kuchukua zile namba, ama atatumia triki gani ili mradi tu aweze kumkomesha kwa kile ambacho ameweza kukifanya. Mimi nahisi bana mshikaji yule awe makini sana, kwa sababu Kisinza ana pesa nyingi, so kuchukua vijana kuweza kumteka yule mshikaji ni jambo dogo sana na ni kitu cha kawaida sana, kwa maana itakuwa miongoni mwa vitu danger sana kwa huyo mshikaji. Ngoja tuone mbele itakuwaje, lakini kwa inavyoonekana moja kwa moja ni kwamba Kisinza ana mpango wa hatari zaidi kuweza kufanya kwa huyo mshikaji, na huyo mshikaji akija kugundua hizi taarifa na mshauri zaidi asepe tu. So kama wewe mpenzi wako ndo Hawa na Hawa anakuchiti kama hivi, anakusaliti, hana muda na wewe, unamfanyia vitu vikubwa, lakini bado anachukua time ya mtu mwingine, japo ilikuwa ni ngumu sana kwake, lakini kutokana na changamoto za hapa na pale, Hawa akaamua kukubali kuingia kwenye vuguvugu na kwenda kulala na Kisinza. Lakini kibaya zaidi ni kwenye gari, imagine kwenye gari kabisa. Mbaya sana. Karibu sana, hii ni Bongo Recap. Kama ni mara yako kwanza kutazama channel yetu, please subscribe. Okay, moja kwa moja Hawa akifika nyumbani kwake, mume wake anamuona Hawa kama vile ana wasiwasi fulani hivi, na ujue kwamba Hawa ni kweli ana wasiwasi mkubwa tu, lakini sasa mume wake bado hajatambua. So Hawa akatumia opportunity kwamba hajazoea kufanya kazi na bado hana experience kubwa kwenye kazi, na ndio maana anakuwa na wasiwasi na pia anakuwa anapoa sana, anapozana sijui nini. Lakini mume wake kwa kuwa anampenda sana Hawa, so alimpoza tu kumpa moyo. So unajua tena wanawake anapenda kufarijiwa bana. So wewe kila siku unamgombeza, umpetipeti, haumwambii maneno mazuri, hiyo inakuwa ni danger sana. Lakini kama sasa hivi hapa umeona mshikaji ana play part yake fairly, kwa maana anamsupport, anamuelekeza, anamwambia kila kitu kitakaa sawa, yani anamweka kwenye mstari ambao hadi anahisi proudly. So unajua kuna ile emotion ambayo mwanamke unambembeleza kiasi kwamba anasema wow, huyu kweli ndio mwanaume sasa. Okay, mshikaji ambaye yupo na Hawa anambembeleza Hawa hadi mwisho wa siku Hawa anatabasamu, japo moyoni amebeba mengi sana. Mume wake anawaza siku akifahamu kwa ule upuuzi alioweza kuufanya tena ndani ya gari itakuwaje. Lakini mshikaji bado hajagundua. Tuwe makini sana na wanawake, tuwe makini sana na vitu ambavyo vinatokea kwenye maisha, kwa sababu hizi movies zinaelezea uhalisia ambao uko kwenye maisha, japo kuna point ambazo sio ukweli, lakini point nyingi ni za ukweli. So mshikaji anamweleza kwamba tayari ameweza kumfanyia usafi mke wake nini na kamwandalia chakula, sio chakula tu bali juisi. Kwa hiyo anakula na then anaenda kula. Vipi akienda kula na akala tena akakuta tayari imeshaliwa na wengine, itakuwaje? Endelea kufuatilia, hii ni Bongo Recap.
Wakati ambao Mima ameamua kuachana kabisa na yule mzee, ndo wakati ambao Kipepeo ameamua kuruka kabisa na yule mzee na kuonyesha kwamba mjini hautakiwi kuja kizembe, kwa maana Mima sasa hivi hana tena yule mzee. Mzee alikuwa anamjali sana, alikuwa anamletea mahitaji yake yote ambayo alikuwa anataka, lakini Mima akajikuta kontawa, akajikuta fundi, kumbe hamna kitu. Sasa alichokifanya Kipepeo ni kwamba kumuonesha ukipata fursa itumie kweli kweli, na ndivyo ilivyokuwa rasmi. Sasa hivi penzi la Mima na mzee limekufa, limehamia kwa Kipepeo, huku rafiki yake akiwa anaangalia tu, kwa sababu hana namna nyingine ya kusaidia, kwa kuwa Mima aliyataka mwenyewe yote haya na ametokea tayari, na anajutia kwa nini alikuwa anamsumbua huyo mzee, bora tu angemkubalia. Sasa najiuliza maswali, kwa nini Mima alikuwa anamzungusha sana huyo mzee kama alikuwa anataka pesa zake? Mzee alionekana akimwaga pesa nyingi sana na alisema yuko tayari kufanya lolote lile ili mradi tu aweze kuishi na Mima, lakini Mima alimchomolea kabisa. So upande wa Jordan ndo kama hivyo, ameamua kutumia tekniki ya Manyanya ili mradi aweze kuwa karibu na Violet. Swali ni kwamba atafanikisha kumuingiza Violet kwenye mtego wa kimapenzi ili mradi aweze kulala naye tena ama kumuoa kama alivyosema, au Jordan ana mpango wake mpya kabisa? So nikwambie karibu sana, kama ni mara ya kwanza kutazama channel yetu, please tumia sekunde chache tu kwa ajili ya kubonyeza neno subscribe chini ya video hii ili mradi wa kwanza kupata update na kila kitu kitakachotoka. Hii ni Bongo Recap, sehemu pekee ambayo unapata tamthilia na uchambuzi wa ndani zaidi kwa kile ambacho kinaendelea kwenye analysis za filamu zote. Leo tulikuwa na Dunia Season 2 ikiwa ni episode ya 26, 27. What next? Kipi kitajiri? Violet atakubali ama Jordan atashinda? Uko timu gani? Upo timu Jordan ama uko team Violet? Niandikie kupitia comment section hapo, lakini kabla hujaenda kule tumia sekunde chache tu kwa ajili ya kubonyeza neno subscribe. See you next time. Angalia tekniki ambayo Jordan anaamua kuitumia ili mradi aweze kuingia katika penzi la Violet. Imagine amekuja na kisingizio kwamba Manyanya kuna kipengele anacho na inabidi wakamsaidie, akaunti zake za benki zimefungwa. Hivi kweli Manyanya analinda getini, akaunti zake za benki zimefungwa? By how? Where? Kivipi yani? Ndio ujue kwamba akili ya mwanaume ni akili ya mwanaume tu, akiamua kulifukuzia jambo lazima alipate. Sasa vipi kuhusiana na Violet, atafanikisha kuweza kuchomoa kwa Jordan? Kwa sababu sasa hivi Jordan amekuja na tekniki mpya kabisa. Na vipi Jordan atafanikisha kuweza kumleta Violet kwenye maisha yake na kuwa mpenzi wake? Nikwambie karibu sana, hii ni Bongo Recap. Kama ni mara ya kwanza kutazama channel yetu, please tumia sekunde chache tu kwa ajili ya kubonyeza neno subscribe, then baada ya hapo utakuwa umeungana na familia kubwa zaidi. Hapo utaweza kupata uchambuzi wa kina, kila kitu ambacho kinaendelea ndani katika tamthilia mbalimbali. Na leo tupo na Dunia Season 2 ikiwa ni episode ya 26, 27. So karibu sana, subscribe. Hii ni Bongo Recap. Kwa kile ambacho kinaendelea, tuseme kwamba moja kwa moja Jordan amekuja na tekniki mpya kabisa, na lengo lake kubwa ni kuweza tu kumvuta Violet kwenye maisha yake, kwa sababu ameona Violet akiwa anamsumbua kwa muda mrefu na akitumia kiki kwamba anataka kumuoa tu kawaida itakuwa ngumu sana, lakini ameshatambua kwamba udhaifu wa Violet ni Manyanya, so ameamua kumtumia Manyanya kama kigezo cha kuweza kuungana, kushirikiana kwa pamoja hadi mwisho wa siku waweze kuingia penzini. So unajua ili mradi uweze kuwa na mpenzi ama kuingia kwenye penzi, basi lazima muwe na muda mwingi wa kukaa pamoja, kujua nani anapenda hiki, mpenzi wako anapenda kula hivi na hivi. Ndicho alichoamua kukitumia Jordan, na kweli naona anaenda kufanikiwa moja kwa moja, kwa sababu hadi hapa Violet hawezi kuchomoa. Ni kweli bado anampenda sana Manyanya, na ndio maana nikakwambia kwamba Violet muda si mrefu basi ataweza kurejea moja kwa moja kwa Manyanya. So huku kwa upande wa Hawa pamoja na Kisinza mambo ni ya moto zaidi. Hawa amekuja kumweleza Kisinza kila kitu ambacho kimeweza kutokea, na akitishiwa na akimwambia kwamba video zake tayari zipo kwa mtu na zinataka kuvujishwa, so itakuwa ni hatari sana kwake kama akiendelea kulisikilizia hili jambo bila kuchukua action yoyote ile. Kisinza alionekana kumtuliza sana Hawa, lakini Hawa ana wasiwasi mkubwa sana kwa kile ambacho kimetokea, kwa sababu anahofia kama mume wake akifahamu kuhusiana na hiki kinachoendelea atamchukuliaje, kwa sababu alikuwa anamchukulia mtu ambaye anamheshimu sana, anamrespect, alafu leo anakuja kulala, anakuja kutoka na lijibaba ambalo hata alieleweki, tumbo kubwa hivyo. Lakini Kisinza anamwambia tulia mama, mimi nitamaliza kila kitu, wewe nipe namba ya huyo mshikaji alafu mimi nitajua nitamalizaje hilo swala. Sasa swali la kujiuliza ni kwamba Kisinza anaenda kumfanya nini huyo mshikaji hadi aweze kuchukua zile namba, ama atatumia triki gani ili mradi tu aweze kumkomesha kwa kile ambacho ameweza kukifanya. Mimi nahisi bana Mshikaji yule awe makini sana, kwa sababu Kisinza ana pesa nyingi, so kuchukua vijana kuweza kumteka yule mshikaji ni jambo dogo sana na ni kitu cha kawaida sana, kwa maana itakuwa miongoni mwa vitu danger sana kwa huyo mshikaji. Ngoja tuone mbele itakuwaje, lakini kwa inavyoonekana moja kwa moja ni kwamba Kisinza ana mpango wa hatari zaidi kuweza kufanya kwa huyo mshikaji, na huyo mshikaji akija kugundua hizi taarifa na mshauri zaidi asepe tu. So kama wewe mpenzi wako ndo Hawa na Hawa anakuchiti kama hivi, anakusaliti, hana muda na wewe, unamfanyia vitu vikubwa, lakini bado anachukua time ya mtu mwingine, japo ilikuwa ni ngumu sana kwake, lakini kutokana na changamoto za hapa na pale, Hawa akaamua kukubali kuingia kwenye vuguvugu na kwenda kulala na Kisinza. Lakini kibaya zaidi ni kwenye gari, imagine kwenye gari kabisa.